بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، درسنا في هذه الليلة من كتاب نور اليقين في سيرة سيد المرسلين، ونبدأ اليوم تبشير الإنجيل. نعم، اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الشيخ محمد الخضري بك رحمه الله تعالى: تبشير الإنجيل. بشر عيسى عليه الصلاة والسلام قومه في الإنجيل بالفارقليط، ومعناه قريب من محمد أو أحمد. ويصدقه في القرآن قول الله تعالى: وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. وقد وصف المسيح هذا الفارقليط بأوصاف لا تنطبق إلا على نبينا صلى الله عليه وسلم، فقال: إنه يوبخ العالم على خطيئته، وإنه يعلمهم جميع الحق، لأنه ليس ينطق من عنده بل يتكلم بكل ما يسمعه. وهذا ما ورد في القرآن الكريم: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وقد ورد في إنجيل برنابا الذي ظهر منذ زمن قريب وأخفته حجب الجهالة ذكر اسم الرسول عليه الصلاة والسلام صراحة.
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الشيخ الخضري محمد بن عفيف الباجوري المعروف بالشيخ الخضري في نور اليقين من سيرة سيد المرسلين صلى الله عليه وآله وسلم: تبشير الإنجيل، kutoa habari za bishara Injili au kubashiri Injili. Tabshiru al-Injil, kubashiri Injili. بشر عيسى قوم عليه السلام قومه في الإنجيل بالفارقليط. Alitoa bishara au alibashiri Isa alayhi salam kuwabashiria jamaa zake katika Injili al-Fariqlit, msaidizi. Ni neno la Kilatini au neno la Kiyunani, Kigiriki, ni kalima Yunania, ina maana ya almuinu, msaidizi. Imekuja kwa maneno tofauti tofauti katika lugha ya Kiingereza, helper, sunani, kadha, tofauti ya tarjama, lakini neno la asili katika baadhi ya chapa na baadhi ya kopi za lugha ya Kiyunani ni Kilatini, Kiyunani, Kigiriki, kimekuja kwa maana au kwa kalima al-Fariqlit. Wa maanahu qaribun min Muhammad, na maana yake ni karibu na Muhammad. Yani neno hili linakuwa maana yake linakaribiana na maana ya neno Muhammad au Ahmad. Wa yusaddiquhu fi alqur'ani qawlu Allah ta'ala, na linalisadikisha neno hilo Wayusaddiquhu, na nalisadikisha, fi alqur'ani, katika Qur'ani, qawluhu ta'ala, qawli yake Allah aliyekuwa ametukuka, wa idh qala Isa ibn Maryama, kumbuka aliposema Isa mwana wa Maryam, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, hakika mimi ni mjumbe wa Allah kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurah, hali ya kuwa ni mwenye kuyasadikisha, au hali ya kuwa ni mwenye kusadikisha kile kilichotangulia mbele yangu, yani kabla yake. Hali ya kuwa musaddiqan, hali ya kuwa ni mwenye kusadikisha lima baina yadayya, kile kilichokuwa mbele yangu, min at-Taurat, ambayo ni Taurat. Wa mubashiran, hali ya kuwa ni mwenye kubashiria, mwenye kutoa bishara, birasuli yati, kwa mtume atakayekuja, min ba'di, baada yangu, ismuhu Ahmad, jina lake Ahmad. Suratu Saf aya 6. وقد وصف المسيح هذا الفارقليط بأوصاف, na hakika amemsifu Masihi Isa kumsifia huyu alfariqalit biawsafin la tantabiqu illa ala nabiyina sallallahu alaihi wasallam, kwa sifa ambazo haziwafikiani illa kwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema katika aliyosema Isa alayhi salatu wassalam, innahu yuwabbikhu alalama ala khati'atihi, hakika yeye atautahariza ulimwengu kwa makosa yake. Innahu yuwabbikhu alalama ala khati'atihi, hakika yeye atautahariza ulimwengu juu ya makosa yake. Wa innahu yuallimuhum jami'a alhaqi, na kwamba yeye atawafundisha wao haki yote. Wa innahu, na hakika yeye huyo msaidizi huyo mbashiriwa, yuallimuhum, atawafundisha wao jamia alhaqi, haki yote. Liannahu laysa yantiqu min indihi, kwa sababu yeye hatazungumza kutoka kwake, kutoka mbele zake, kutoka kwenye nafsi yake, hatazungumza kutoka kwenye nafsi yake, min indi, kutoka mbele zake. Bali yatakallam bikulli ma yasma'u, bali atazungumza kila anachokisikia, yani anachokiletewa kwa wahi. Wa hadha ma warada fi alquran alkarim, na haya ndiyo yale yaliyokuja katika alquran alkarim, Qurani tukufu. Wama yantiqu anil hawa, na hatamki kutokana na hawa, ni mapenzi ya nafsi. In huwa, hayakuwa hayo anayoyatamka, illa wahyu yuha, isipokuwa wahi anaoletewa. Anachokitamka Mtume swalla sallam ni wahi, kama vile alivyosema Isa ibn Maryam kwamba li'annahu laysa yantiqu min indihi bal yatakallamu bikulli ma yasma'u. وقد ورد في إنجيل برنابا الذي ظهر منذ زمن قريب, na imekuja katika Injili ya Barnaba ambayo imedhihiri tangu zama za karibuni. Wa akhafatuhu hujubu aljahala, na ikaificha injili hiyo pazia la ujinga. Imekuja nini? Dhikru ismi rasuli sallallahu alayhi wasallam sarahatan, kutajwa jina la mtume sallallahu alaihi wasallama kwa wazi wazi, sarahatan, kwa wazi wazi imetajwa kabisa katika hiyo Injili ya Barnaba ambayo imefanywa tarjama kwa lugha ya Kiarabu na Dr. Khalil Saada, na manasara huwa wanaipinga, hawaikubali sana Injili hii kwa sababu inakhalifiana na misingi ya itikadi yao kuhusiana na Almasih na uungu wake na utume wake, kwa sababu wao katika itikadi yao badala ya ile ambayo ilikuwa ni ya asli wameingiza vitu vingine. Mpaka Qur'ani imewasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasih ibn Maryam wa qala almasih ya bani Israila a'budu Allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna Wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha wama min ilahin illa ilahun wahid wa in lam yantahu amma yaqulun layamassanna alladhina kafaru minhum adhabun alim afala yatubuna ila Allahi wayastaghfirunahu. Kwa hiyo wameingiza itikadi za kufriyat, wakaitakidi juu ya Isa kwamba ni Mungu, mara utatu, mara kadha. Qur'ani imekuja kuwabainisha jambo hili. طيب اقرأ.
يقول رحمه الله تعالى: حركة الأفكار قبل البعثة. وهذا يسهل لك فهم الحركة العظيمة من الأحبار والرهبان قبيل البعثة. فكان اليهود يستفتحون على عرب المدينة برسول منتظر. فقد حدث عاصم بن عمر بن قتادة عن رجال من قومه قالوا: إنما دعانا للإسلام مع رحمة الله تعالى لنا، ما كنا نسمع من أحبار يهود، كنا أهل شرك وأصحاب أوثان، وكانوا أهل كتاب عندهم علم ليس لنا، وكانت لا تزال بيننا وبينهم شرور، فإذا نلنا منهم بعض ما يكرهون قالوا لنا: قد تقارب زمان نبي يبعث الآن، نقتلكم معه قتل عاد وإرم. فكثيرا ما نسمع ذلك منهم. فلما بعث الله رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم أجبنا حين دعانا إلى الله، وعرفنا ما كانوا يتوعدوننا به، فبادرناهم إليه فآمنا وكفروا. وإنما قال لهم اليهود نقتلكم معه قتل عاد وإرم، لأن من صفته عليه الصلاة والسلام في كتبهم أن هذا النبي يستأصل المشركين بالقوة، ولم يكونوا يظنون أن الحسد والبغي سيتمكنان من أفئدتهم فينبذون الدين القيم فيحق عليهم العذاب في الدنيا والآخرة. وكان أمية بن أبي الصلت المتنصر العربي كثيرا ما يقول: إني لأجد في الكتب صفة نبي يبعث في بلادنا. وحدث سلمان الفارسي رضي الله عنه عن نفسه أنه صحب قسيسا فكان يقول له: يا سلمان، إن الله سوف يبعث رسولا اسمه أحمد يخرج من جبال تهامة، علامته أنه يأكل الهدية ولا يأكل الصدقة. وهذا الحديث كان من أسباب إسلام سلمان. ولما راسل عليه الصلاة والسلام ملوك الأرض لم يهن كتابه إلا كسرى الذي ليس عنده علم من الكتاب. وأما جميع ملوك النصارى كالنجاشي ملك الحبشة، والمقوقس ملك مصر، وقيصر ملك الروم، فأكرموا وفادة رسله. ومنهم من آمن كالنجاشي، ومنهم من رد ردا لطيفا وكاد يسلم لولا غلبة الملك كقيصر، ومنهم من هاد كالمقوقس. ولم يكن عليه الصلاة والسلام في قوة يرهب بها هؤلاء الملوك. اللهم ما ذاك إلا لأنهم يعلمون أن المسيح عليه الصلاة والسلام بشر برسول يأتي من بعده، ووافقت صفات رسولنا ما عندهم، فأجابوا بالتي هي أحسن. وأما ما سمع من الهواتف والكهان قبيل زمنه فهو ما لا يدخل تحت حصر، وليس بعد ما ذكرته لك زيادة لمستكثر. ومع ذلك كله فالأعمال التي جاد الله بها على يديه والأقوال التي أتانا بها أعظم مقو لحجته ومؤيد لدعوته، وسيأتي عليك بيان ذلك كله بأجلى بيان فتأمله ترشد. هداك الله إلى الصراط السوي.
طيب يقول رحمه الله: حركة الأفكار قبل البعثة، harakati za fikra kabla ya kupewa utume, tukutiko la fikra. Harakatul afkari, harakati za fikra kabla albitha, kabla ya kupewa utume. Kuna harakati fulani za kifikra zilitokea kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume. Wa hadha yusahilu laka fahma alharakati alazima, Na hili litakusahilishia wewe. Wa hadha yusahilu laka, na hili litakusahilishia wewe fahma alharakati alazimati, kufahamu haraka kubwa au harakati kubwa, min alahbari waruhbani qubaila albitha, kutoka kwa wanawachuoni wa Kiyahudi na watawa wa Kinasara. Min alahbar, alahbari ni wale wanawachuoni wa Kiyahudi. Min alahbari, kutoka kwa wanawachuoni wa Kiyahudi, waruhbani na watawa wa Kinasara. Qubaila albitha, nyuma kidogo ya bi'tha, nyuma kidogo ya kupewa utume. Fakana alyahud, walikuwa Mayahudi, yastaftihuna ala arabi almadina, wanaomba nusra au wanaomba ushindi dhidi ya Waarabu wa Madina. Fakana alyahudu yastaftihuna ala arabi almadina, walikuwa Mayahudi wanaomba ushindi dhidi ya Waarabu wa Madina, birasuli muntadharin, kwa kuletewa mtume anayengojewa. Wakipigana vita pengine wameshindwa Mayahudi, wanaomba Allah tabaraka wa taala wanusuru kwa kuwaletea huyo mtume wa mwisho atakayekuja. Rabbi, tuletee huyo nabii wa mwisho ili tupigane nyuma yake dhidi ya hawa makufari hawa, tuwashinde sisi. Walikuwa wakiomba hivyo. Faqad haddatha Asim ibn Amr ibn Umar ibn Qatada an rijalin min qaumi, amesimulia Asim bin Umar ibn Qatada kuhusu watu katika jamaa zake, bwana katika watu wa Madina. Qalu, walikuwa wanasema hao jamaa zake, innama da'ana lilislami, hakika hapana vingine, limetulingania sisi, limetupelekea sisi kwenye Uislamu. Sisi watu wa Madina imetokea tumesilimu kwa haraka. Innama da'ana lilislami, hakika hapana vingine, limetupelekea sisi kwenye Uislamu. Ma rahmatillahi ta'ala lana, pamoja na rehma ya Allah, hali ya kuwa ametukuka kwetu sisi, pamoja na rehma ya Allah, lakini kitu kilichotupelekea sisi kwenye kusilimu, ma kunna nasma'u, ni vile tulivyokuwa tunasikia, min ahbari yahud, kutoka kwa wanawachuoni wa Kiyahudi. Tulikuwa tunasikia kutoka kwa wanawachuoni wa Kiyahudi. Kunna ahla shirkin, tulikuwa sisi ni watu wa shirki, wasahaba authani, na watu wa kuabudu mizimu. Wakanu, na walikuwa hao Mayahudi, ahla kitabi, ni watu wa kitabu, kuna kitabu wanachokisoma min indillah. Indahum ilmun laysa lana, wana wao elimu ambayo hatuna sisi. Wakanat la tazalu bainana wa bainahum shururun, na zilikuwa haziachi kupatikana baina yetu na baina yao shari. Wakanat la tazalu bainana wa bainahum shururun, na zilikuwa haziachi kupatikana baina yetu sisi na baina yao shari. Yani kulikuwa tayari kuna hatuchelewi kugombana sisi, mara tumegombana, mara kuna hivi, mara mapigano. Shari ilikuwa zikiendelea baina yetu sisi watu wa Madina na watu na Mayahudi. Fa idha nilna minhum ba'dha ma yakrahun, tukiwapata wao kwa baadhi ya yale ambayo wanayachukia. Fa idha nilna minhum, tukiwapata wao, tukiwasibu wao, baadha ma yakrahun, baadhi ya yale wanayoyachukia, tukiwa tumewaua mathalan au tumeteka misafara yao. Qalu lana, wanatuambia sisi, qad taqaraba zamanu nabiyyin yub'athu al'an, zimekurubia zama za nabii ambaye atapelekwa, atatumwa hivi sasa, ule wakati wake ule umekaribia. Kwa mtaona, naktulukum ma'ahu, tutawaua nyinyi pamoja na yeye, yani tutawaua nyinyi tukiwa pamoja na yeye. Naktulukum, tutawaua nyinyi, ma'ahu, tukiwa pamoja naye, qatla Adin wa Iram, kama kuuawa kwa Adi na Iram. Huyo nabii akitumwa akiletwa, sisi tutakuwa pamoja naye, tutawapiga nyinyi, tutawaua kama walivyouliwa Adi na Iram. Asim bin Umar ibn Qatada akisimulia kwamba jamaa zake walikuwa wakisikia maneno haya mara kwa mara kutoka kwa Mayahudi. Sasa asema pamoja na rahma ya Allah, Lakini hili la kuwa sisi tukiwasikia hawa Mayahudi wakisema sema kwamba kuna nabii ataletwa, kuna nabii ataletwa, hili limetusaidia sana sisi kusilimu, kwamba hala kwenye vitabu imeandikwa kuna nabii atakuja. Sasa alipokuja sisi tukupata tabu, tukawa tuwawai wao sasa, kabla wao hawajasilimu tusilimu sisi. Falamma ba'atha Allahu rasulahu Muhammada, wakati alipomtuma alipomleta Allah mtume wake Muhammad, ajabna, tulimuitikia sisi, hina daana ila Allah, wakati alipotulingania alipotuita sisi kwa Allah. Falamma ba'atha Allahu rasulahu Muhammada sallallahu alaihi wasallam, wakati alipomtuma Allah mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ajabna, tulimuitikia, hina ma daana ila Allah au hina daana ila Allah, wakati alipotuita sisi kwa Allah. Waarafna ma kanu yataawadunana bihi, waarafna, na tukayajua, ma kanu yatawaadunana bihi, wanatuaidi sisi kwa huyo mtume. Fabadarnahum ilaihi, tukafanya haraka kwenda kwake mtume huyo. Faamanna, sisi tukaamini, wakafaru, na wao wakakufuru. Sheikh bin Uthaymeen rahimahullahu ta'ala anasema wa hadha madhkurun fil Qur'ani, na hili lenye kutajwa kwenye Qur'ani. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah aliyekuwa ametukuka, walamma jaahum kitabun min indillah, na wakati kilipowajia wao kitabu kutoka kwa Allah, musaddiqun lima ma'ahum, chenye kusadikisha yale walio pamoja nayo hao Mayahudi. Wakanu, na walikuwa hao Mayahudi, min qablu, hapo kabla ya kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yastaftihuna ala alladhina kafaru, wanaomba ushindi dhidi ya wale ambao wamekufuru. Falamma jaahum, wakati alipowajia wao huyo mtume, falamma jaahum ma arafu, basi walipowajia wao yule waliyemjua ambao wamemsoma kwenye kitabu chao kwenye Taurati, kafaru bihi, walimkufuru. Wao wajua kwamba huyu ni mtume wa haki, lakini wakakufuru wao. Sasa Bwana anasema fa amanna wa kafaru, tukaamini sisi na wao wakakufuru. Falyuadhdhin almuadhdhin. Yaqulu almuallif rahimahullah, wa inma qala lahum alyahud naqtulukum ma'ahu qatla 'ad wa Iram. Wa inma qala lahum alyahud, hakika hapana vingine walisema kuwaambia wao Mayahudi walisema kuwaambia Waarabu, naqtulukum ma'ahu, tutawaua nyinyi tukiwa pamoja naye, qatla 'ad wa Iram, kuuawa kwa Adi na Iram. Lianna min sifatihi alayhi salatu wassalamu fi kutubihim, kwa sababu katika miongoni mwa sifa zake mtume alayhi salatu wassalam zilizopo katika vitabu vyao, kwa sababu miongoni mwa sifa zake mtume alayhi salatu wassalam zilizomo katika vitabu vyao, anna hadha an-nabiyya, kwamba nabii huyu yastasilu al-mushrikina bilquwa, atawamaliza washirikina kwa nguvu. Anna hadha an-nabiyya, kwamba mtume huyu nabii huyu yastasilu al-mushrikin, atawamaliza washirikina bilquwa, kwa nguvu. Walam yakunu yadhunnun, na hawakuwa wanadhania. Walam yakunu yadhunnun, na hawakuwa wanadhania, anna alhasada walbaghya, kwamba hasad na dhulma, anna alhasada walbaghya, kwamba hasad na dhulma, sayatamakkanani min afidatihim, zitatulizana katika nyoyo zao. Hawakudhania kwamba watapatwa na uhasidi na dhulma, hawakufikiria hilo. Lakini si hilo tu, si sababu ya msingi hiyo. Hasadi ilikuwepo kweli, lakini katika maelezo anayosema hasadi yao ni kwa sababu Muhammad ni katika kizazi cha Ismail na Mayahudi wao ni kizazi cha Israil na Ishaq. Israil Nabiullah Yaqub na Ishaq, mtoto ni Yaqub, mtoto wa Ishaq. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio wakapatwa na uhasidi, lakini uhasidi wanao katika hulka zao na tabia zao Mayahudi ni uhasidi, na wamekufuru hasada min indi anfusihim, kwa sababu ya uhasidi kutoka kwenye nafsi zao. Sasa hawakudhania kwamba ile hasadi itawaingia Na dhulma kiasi ambacho itakaa kwenye nyoyo zao. Fayambidhuna ad-din al-qayyim, wataitupilia mbali dini ya sawa, dini iliyonyooka. Fayahiqu alaihim al'adhabu fi dunya wal akhirah, kisha itathibiti juu yao adhabu duniani na akhirah. Fayambidhuna ad-din al-qayyim, wataitupilia mbali. Nabadha yambidh, sio imbidh, wataitupilia mbali dini iliyo ya sawa, dini iliyonyooka. Fayahiqu alaihim al'adhabu, kisha itathibiti juu yao adhabu fi dunya wal akhirah. Wa kana Umayyah ibn Abi Salti al-Mutanassir al-Arabi kathiran ma yaqul, na alikuwa Umayya ibn Abi Salti aliyekuwa Mkristo katika Mkristo wa Kiarabu aliyetanassar katika Waarabu, yeye katika zama kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika Unasara. Walikuwepo Waarabu wengi tu ambao walifuata mafunzo ya Kinasara katika wakati wa kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Waraka bin Nawfal kana mra'an qad tanassara fi al-jahiliya, kadhalika Umayya ibn Abi Salt. Sasa anasema wa kana Umayya ibn Abi Salt, na alikuwa Umayya ibn Abi Salt al-Mutanassir, aliyekuwa mnasara al-Arabi wa Kiarabu, kathiran ma yaqul, mara nyingi anasema inni la ajidu fil kutubi, hakika mimi ninakuta katika vitabu sifata nabiyin, sifa ya nabii ambaye yub'athu fi biladina, atatumwa au ataletwa katika miji yetu. Mimi kila nikisoma hivi vitabu nakuta kuna maneno kuhusu nabii ambaye ataletwa katika hii miji yetu. Wahaddatha Salmanu al-Farisi radhiyallahu anhu an nafsi, na amesimulia Salmanu al-Farisi kuhusu nafsi yake, alikuwa akielezea historia ya nafsi yake mwenyewe. Annahu sahiba qisisan, kwamba yeye alisuhubiana na kasisi. Fakana yaqulu lah, akawa yule kasisi anamwambia yeye Salman, kwa sababu asili ya Salman ni Mpeshia na asili ya ibada zao ni kuabudu moto. Mwajemi, ametokea sehemu za Iran, Salmanu al-Farisi, na alikuwa yeye ndio kazi yake ni kuwasha moto kwenye yale majumba yao ya ibada. Katika baadhi ya majumba yao ya ibada yeye ndio alikuwa anakwenda kuwasha moto, na baba yake alikuwa akimwagiza kwenye jambo hili. Kuna kipindi fulani ulikuja msafara pale katika nchi zao zile za Kiajemi ambayo ndio Irani ya leo, ulikuja msafara wa Warumi. Hapo ni kabla Mtume swalla sallama hajaletwa, bali pengine ilikuwa hajazaliwa labda. Walipokuja wale akawaona wanaofanya ibada, yeye akapenda ibada ya wale manasara ambao ni Warumi kutoka sehemu za ardhi ya Rumi. Kwa hiyo akazungumza nao, akafanya nao mpango, akatoroka nao pale, akaenda nao mpaka ardhi ya Sham, na yeye akajiunga na ibada ya manasara, akawa yuko karibu zaidi na yule mkubwa wa manasara wote katika wakati huo. Akakaa naye kwa muda mrefu. Alipokufa yule bwana, alipokuwa anakaribia kufa, akamwambia Salmani kwamba mimi nakaribia kufa, kwa hiyo wewe sasa hivi utakiwa uondoke hapa uende kwa mtu fulani mahali fulani, huyo ni kama mimi, sifa zake ziko hivi na hivi na hivi, mfuate huyo. Basi anapewa maagizo, anakwenda. Huyo amefariki, amekuja huyu mwingine. Kakaa kwake miaka mingi, miaka mingi, anamtumikia kama alivyokuwa akimtumikia wa kwanza katika mambo hayo hayo ya kanisa. Kakaa naye miaka mingi, pia akatoa maagizo, na yule alipokaribia kufa akatoa maagizo kwa mwenzake hivyo hivyo. Yule wa mwisho ndo akamwambia hivi sasa hakuna atakayekuwa kama mimi tena. Kwanza nabii wa mwisho amekurubia kutokea katika nchi za Kiarabu, katika ardhi ya mitende mingi. Kwa hiyo ondoka hapa wewe, nenda mahali huko. Huyo nabii katika sifa zake kama atakavyoeleza hapa, miongoni mwa sifa zake hali sadaka, kimpa hadia atakubali, lakini sadaka hali. Akaeleza zile sifa zake. Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu akaamua kufunga safari, atafuta uongofu, kufunga safari kuelekea Al-Madina. Lakini wale waliosafiri nao wakamgeuka, wakamteka, wakamfanya mtumwa.
Wakaenda wakamuuza Madina. Kwa hiyo akawa ni mtumwa, yuko Madina ameuzwa. Akawa anamtumikia Myahudi mmoja katika shamba la mitende miaka mingi tu, mpaka siku moja sasa yuko juu ya mtende asikie habari watu washangilia kwamba kuna mgeni mtume anakuja katika mji wa Madina. Akatamani sana kwenda kumuona. Kwa siku moja akaamua afunga safari akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa amemtega Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampelekea sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikataa sadaka, akamwambia hii sadaka yangu nimekuletea ya Rasulullah. Mtume akaikataa. Basi na alama nyingine alizoambiwa kama zilivyokuja katika hadithi, alipombainikia kwamba ndiye huyu yule aliyeambiwa Salmanu al-Farisi akasilimu. Lakini baada ya miaka mingi na muda mrefu, kwa sababu wanawachuoni wanakhtalifiana kuhusiana na umri wa Salman. Kuna wanaosema Salman ameishi kwa muda wa miaka 300 na kuna umri mrefu. Alhasil hata kama kufika, lakini ameishi miaka mingi sana, radhiyallahu anhu wa arda. Sasa ameeleza Salman al-Farisi kuhusiana na nafsi yake kwamba yeye alisuhubiana kasisi, fakana yaqulu lahu, akawa yule kasisi anamwambia yeye, ya Salmanu inna Allaha sawfa yab'athu rasulan, ewe Salman, hakika Allah punde atapeleka mtume au ataleta mtume ambaye ismuhu Ahmad. Inna Allaha sawfa yab'athu rasula, hakika Allah punde ataleta mjumbe, ismuhu Ahmad, jina lake Ahmad, jina lake huyo ni Ahmad, huyo mtume. Na ismuhu Ahmad ni mubtada na khabar, ilikuwa katika mahali pa nini? Fi mahali madha? Fi mahali nasbi sifa ya rasulan, kwa sababu aljumla baada an-nakirat sifat wa baada al-ma'arif ahwal. Kwa hiyo khabari ishatimia kwa inna Allah sayab'athu sawfa yab'athu rasulan, rasulahu ismuhu Ahmad, huwa fi mahali nasbi لصفة يا رسولا. Yakhruju min jibali Tihama, atakayetokea katika majabali ya Tihama. Alamatuhu annahu yaakulu alhadiya, alama yake ni kwamba yeye anakula hadia, zawadi anayopewa. Wala yaakulu sadaqa, na wala hali sadaka. Wa hadha alhadithu kana min asbabi islami Salmana, na hadithi hii ilikuwa ni sababu ya kusilimu Salman. Walamma rasala alayhi salatu wassalam muluka al-ard, na wakati alipopelekeana barua Mtume swalla sallam na wafalme wa ardhi katika nchi yani, lam yuhin kitabahu illa Kisra, hakuinyongesha barua yake isipokuwa Kisra. Hakuna aliyedhalilisha barua ya Mtume swalla sallam illa Kisra alladhi laysa indahu ilmun min alkitabi, ambaye hakuwa na yeye ilmu yoyote katika kitabu. Kisra Anusharwan ambaye alikuwa ndiye mfalme wa Persia, Iran, mfalme wa Waajemi, kwa sababu wao walikuwa wanaabudu moto, yaabuduna al-awthan, yaabuduna an-nar. Kwa hiyo alipopelekewa barua ile Mtume swalla sallam akaichana chana, tia moto, na Mtume swalla sallam naye akamwapiza, mazzaqa Allahu mulkahu, Allah tabaraka wa taala naye auchane chane ufalme wake. Kwa hiyo alifanya jeuri, lakini wale wafalme wote ambao walikuwa wana sehemu katika kitabu walijibu vizuri. Ndio maana akasema wa amma jami'u muluki nasara, na ama wafalme wote wa kinasara, kanajashi maliki alhabashati, kama vile an-Najashi mfalme wa Wahabeshi. Najashi alikuwa mnasara. Wa al-Muqawqis maliki Misra, na al-Muqawqis ambaye alikuwa ni mfalme wa Misri, wa Qibt hapo Misri. Wa Kaisara maliki Rumi, na Kaisar ambaye alikuwa ni mfalme wa Warumi. Fa akramu wifadata rusulihi, waliukirimu ugeni wa wajumbe wake, waliukirimu ugeni au waliukirimu, naam, waliukirimu wifadata rusulihi, waliukirimu ugeni wa wajumbe wake.
Wa minhum, na kuna katika hao man amana, aliyeamini, kan Najashi, kama Najashi. An-Najashi yeye aliamini, aliposomewa ayat zikamuingia sawa sawa, akatoa machozi akawa analia, akaamini. Alisomewa surat Maryam, walikwenda kina Jaafar bin Abi Talib kwenye hijra ile ya Habasha, walipoitwa, walipopelekewa fitna kule kwamba wamekuja watu katika Waarabu hivi karibu dini yetu, wamefukuzwa huko kwao kadha wa kadha, walitiliwa fitna na Makureishi wa Makka. Akawaita kwamba hao bwana wanamtukana Isa ibn Maryam, wanamtukana Yesu, wanamtukana Ukristo, kana kadha, wanamtukana Maryam. Jaafar bin Abi Talib akaisoma surat Maryam kutoka mwanzo mpaka mwisho, akaisoma kwa uzuri kabisa. Wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq. Kwa hiyo akawa anabubujikwa na machozi, analia analia, akaamini kumwamini Allah tabaraka wa taala, mfalme radiyallahu anhu wa arda. Wa minhum man radda raddan latifa, na kuna katika wao aliyejibu majibu mepesi, yani mazuri. Wakada yuslimu, na alikurubia kuslimu katika hao wafalme. Laula ghalabatul mulki ka Kaisar, lau sikushindwa na ule ufalme kama vile Kaisar. Kaisar yeye alitumia njia zote za kujua haki, akawaita wale batarika na wale watu wake wale makasisi na wapo wale wakubwa kabisa katika kanisa, akawaleta pale. Pia vile vile akawaita na kile mjumbe alipokuja Abu Sufiani na msafara wao Makuraishi wako Makka, wako Sham, akawaita na wale. Kisha akamuita yule tarjumani wake, mtu wa tarjama, akaitwa pale, wakakusanywa wote. Mfalme akatoka pale, akawa anaulizwa swali moja moja. Kwanza aliuliza akasema, ni nani katika Waarabu waliokuja hapa miji ya Warumi, ni nani ambaye ni aqrabu nasab min hadha ar-rajul, mtu wa karibu zaidi kinasabu kwake yeye ni nani? Ikaonekana ni Abu Sufyan, ambaye aletwe Abu Sufyan hapa. Akaletwa Abu Sufyan mbele ya Herakl adhimu Rum, akawekwa pale. Akamwambia watu wake walinzi wake wamekaa nyuma, nitamuuliza, inni sailun hadha, mimi nitamuuliza huyu, akinijibu uongo basi nikamkadhibisheni. Yeye kaekwa mbele, wenzake huko nyuma, ili asije akakaa akaangalia nao akakulizana wakapeana ishara, akaekwa mbele pale. Mimi nitamuuliza huyu, akisema uongo niambieni. Akaulizwa swali moja baada ya moja, je, huyu ilikuwa hivi? Je, alikuwaje huyu? Je, alikuwa? Akaulizwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, akajibu maswali yote kwa haki na uadilifu, kwa sababu alikuwa anaogopa kuonekana atasema uongo, kwa akazungumza ukweli mtupu. Alikuwaje kabla ya utume? Je, alikuwa mshai kutokezea siku moja alisema uongo? Sema hapana. Je, katika wazazi wake yoyote huko mababu na mababu kuna ambaye alikuwa ni mfalme, labda atakuwa naye atafuta ufalme wa babu zake? Ah, hapana. Je, analingania kwenye nini? Je, anakataza nini? Maswali yote akayajibu Abu Sufyan. Baada ya pale yule akasema, mimi nilikuwa najua kwamba huyu mtume atatoka, lakini sikujua kama atokea kwenu. Lakini kama ikiwa haya unayosema ni ya kweli, atakuja kumiliki mahali pa nyoyo zangu hizi mbili. Mpaka hapa nilipokaa atakuja kumiliki huyu bwana. Lau ningekuwa naweza kujikalifisha kwenda kwake, basi ningekwenda kwake huko, nikaenda nikamwosha miguu nikamwamini. Akazungumza maneno kwamba atakusilimu. Wale jamaa zake Batari waliposikia habari zile, mbona tena tufedhesha huyu? Wakaanza kutoka mbio, wanakimbia, wakamwacha peke yake. Lakini fawajadu alabwaba qad ughliqat, kuta milango imefungwa. Akamwambia rudini, nilikuwa na wajaribu. Maana aliwaambia itabidi mumwamini mtume huyu. Anazungumza kwa imani na hisia kutoka katika nafsi yake. Walipoambiwa hivyo, walipokimbia akaona, oh, hawa wataondosha ufalme wangu. Akamwambia rudini, rudini. Waliporudi akamwambia nilikuwa na wajaribu imani zenu, je, muupenda Ukristo wenu? Basi akakufuru kwa sababu hiyo tu. Ndio maana anasema walaula ghalabatu almulki ka Kaisar, lau kama sio kushindwa na ule ufalme, kwa sababu kupenda madaraka tu. Wa minhum man hada, na kuna katika wao aliyetoa zawadi, kalmuqawqis, kama vile almuqawqis alitoa majari ya wawili Wajakazi wawili pamoja na farasi au na farasi au nyumbu, kitu kama hicho. Akatoa zawadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliposoma barua akasema huyu ni kweli nabii wa kweli. Muqawqis alikuwa Misri. Kwa hiyo akasema hawa wajakazi wawili hawa mpelekeni zawadi na farasi hawa pia mpelekeni. Katika hao wajakazi wawili mmoja wapo ndio Maria al-Qibtiyya, Maria Mwegypti, mama yake Ibrahim ambaye alikuwa ni suria wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na amezaa naye mtoto wake Ibrahim. Alipewa zawadi na al-Muqawqis. Walam yakun alayhi salatu wassalam fi quwwatin, na hakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam nguvu yoyote, yurhibu biha haulai almuluk, ambayo inawatisha, atawatisha kwa nguvu hiyo hawa wafalme. Hakuwa na nguvu yoyote kwamba labda alikuwa apeleka barua kwa vitisho na jeshi, la, hakuwa na nguvu yoyote. Allahumma, hivyo ndivyo, lakin ma dhaka illa liannahum ya'lamun, halikuwa hilo isipokuwa kwamba wao wanajua anna almasiha bashara birasulin yati min ba'di, alibashiri kuhusu mjumbe mtume atakayekuja baada yake. Wawafaqat sifatu rasulina ma indahum, na zikawafiki zikasadifu zikawafiki sifa za mtume wetu na yale yaliyoko kwao. Faajabu billati hiya ahsan, wakaitikia kwa lile lilokuwa zuri zaidi. Wa amma ma sumia min alhawatif, na ama yale yaliyosikiwa katika sauti zenye kusikika au zenye kusikiwa, sauti za majini na wengineo, alhawatif. Walkuhani, na yale yaliyosikiwa kutoka kwa makuhani, qubaila zamanihi, kabla ya wakati wake, fahuwa ma la yadkhulu tahta hasr, hayo ni katika yale ambayo hayadhibitiki, yani ni mengi. Wa amma ma sumia min alhawatif, na ama yaliyosikiwa katika sauti za kusikiwa, walkuhani, na yale yaliyosikiwa kutoka kwa makuhani, qubaila zamanihi, kabla ya zama zake sallallahu alaihi wasallam, fahuwa ma la yadkhulu tahta hasr, hayo ni katika yale ambayo hayadhibitiki. Walaysa ba'da ma dhakartuhu laka ziyadatun limustakthirin, na hapana, hakuna baada ya yale niliyokutajia ziada kwa mwenye kutaka wingi, hakuna ziada tena, yawe yametosha hayo. Wa ma'a dhalika kullihi fal a'malu allati jada Allahu biha ala yadayhi, wa ma'a dhalika kullihi, na pamoja na hayo yote, fal a'malu allati, matendo ambayo, amali ambazo jada Allahu biha ala yadayhi, ametoa Allah amali hizo kupitia mikono yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal aqwali allati atana biha, na aqwali ambazo zimetujia katika hizo, a'dhamu muqawwin lihujjati, ndio kubwa zaidi yenye kubwa zaidi, a'dham ni kubwa zaidi, muqawi yenye kutia nguvu, lihujjati, hoja yake, wa muayyidin lida'wati, yenye kuunga mkono da'wa yake, yani yale yaliyotujia kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika muujizati na ayati mbalimbali ni hujja kubwa yenye kutia nguvu juu ya yenye kutia nguvu hoja yake na yenye kuunga mkono da'wa yake. Wasayati alayka bayanu dhalika kulli, na utakujia wewe, wasayati alayka, atakujia juu bayanu dhalika, ubainifu wa hilo kulli, ubainifu wa hayo yote, biajla bayani, kwa ushahidi wa wazi wazi. Fataamalhu, basi wewe uzingatie, tarshud, utaongoka. Hadaka Allahu ila sirati sawi, akuongoze wewe kwenye njia iliyo sawa. Hadaka Allahu ila sirati sawi, akuongoze wewe katika njia sawa. Athani ashara hadhihi al-laila min Jumada al-akhirah 41 و400 بعد الألف من الهجرة، السادس من فبراير. نسأل الله لنا لكم التوفيق والسلام. إن شاء الله درس nyingine kukuja بدء الوحي والدعوة سرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.